Lydia Mdetele.
Changamka changamka kidogo.
Haya, pambano la kina dada jingine hili
Pambano ni la Super Light raundi 4.
tunakwenda kulishuhudia. Angalia mashabiki hao wakiwa wamekuja na watoto.
Wajaji cha Ulembo Palasa, Teresia Kapinga na George Sabuni.
Fuatilia kweli kweli. Huyo ni Grace Mwakamele kwenye red corner. Grace Mwakamele atakuwa anatoka Mbeya huyo eh?
Hapa yuko wapi yule Mwakamele? Sidhani.
Mbona kama ni mtu wa Mbeya Mbeya hii mwamwa hii.
Kuna mwingine mwanajeshi hapo. Huyo mwanajeshi yule kule Grace Mwakamele ni mwanajeshi.
Yule kweli mwanajeshi yule.
Mwanajeshi ya.
Grace Mwakamele. Grace Mwakamele anacheza na Lydia Mdetele.
Ya, afu wote wafupi wako sawa. Hakuna mrefu, wote wako sawa yani.
Wote wako sawa.
Ya.
Ngoja tuangalie
Huyu Mwakamele, huyu Grace Mwakamele.
Grace Mwakamele huyu ambaye amevaa singlet ya dark blue ama nyeusi tuseme, na aliyevalia bendera ya Tanzania ni Lydia Mdetele.
Nyeusi. Ya.
Pambano lao hili ni super light, raundi 4. Raundi 4. Raundi 4.
Ya, naona madada kazi kazi kweli.
Kazi kazi. Huyu dada akifyatua ngumi hapa, tutakimbiana. Hapo hajapigana bado.
Wote wamepangwa wako sawa, yani inapendeza.
Haya.
Hakuna kusema bwana alikuwa mrefu sana, hapana.
Raundi ya kwanza. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Super Light, Grace Mwakamele na Lydia Mdetele. Nani ni nani? Rushu ya kwanza. Hey. Hey. Hey.
Hapa kuna KO hapa, kuna KO hapa.
Hey. Ndio, ipo. KO inaonekana hapa. Na wewe, mimi nipo, niko fiti, niko fiti wewe, niko fiti. Amekutana nayo.
Sio mchezo.
Amekutana nayo. Amekutana nayo. Anamwambia mimi sikuachi, mimi niko na wewe. Anambia wewe.
Sio mchezo.
Anambia wewe unanijua? Ana mwili mkubwa.
Mtu mbishi.
Ndio, ana mwili mkubwa, kibonge huyu. Kibonge mwepesi.
Ya.
Kibonge mwepesi anaweka gadi ya uhakika kabisa pale usoni, atake kuharibu uso wake. Anakutana nazo zile.
Pana tena yeye nyuma.
Yeye anamfuata tu pale, anamwambia twende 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 twende.
Naona kama kuna ngumi imemuingia kidogo na ile speed ya kwenda mbele imeshakata, haiendi tena mbele.
Twende. Ndio. Anaamua kurudi nyuma, ndio. Mambo mazito. Anamwambia wewe.
Oh.
Anapiga ngumi lakini imekataa.
Ya, ngumi zinafurahisha. Haya, njoo wewe, njoo wewe.
Anambia mimi nakujua wewe, wala unitishi, unibabaishi.
Mimi sasa hivi siji huko.
Anambia wewe. Piga za kuvizia vizia za mbalimbali zile.
Naona alienda kwa speed, lakini sasa kidogo speed imepungua kwa sababu mwepesi ya.
Lakini ni mwepesi, ngumi zake zinachomoka.
Ya.
Ngumi zake zinachomoka.
Ila zina target, zina uhakika. Imadi imetoka tu yani.
Hapa KO kama naiona hapa.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Nimetabiri mapambano mawili alafu nimekwama, lakini hili natabiri mapema. KO naiona.
Ah. Mbona kasha?
Kashaanza kuangalia pembeni, akasikia kibao kimelia ta ta ta. Akaona he, tushamaliza pambano nini?
Ya.
Haya.
Inapendeza.
Inapendeza sana.
Yes, Grace.
Huyo ni Grace Mwakamele kwenye red corner na Lydia Mdetele. Grace anapiga
Grace yuko vizuri, yuko vizuri.
ngumi nzito, lakini huyu Lydia anapiga ngumi huku anafumba macho.
Ah.
Sasa hizi ni kama maswali ya kuchagua vile. Bado wako fiti.
Yuko vizuri.
Ndio, Lydia Mdetele bado yuko vizuri sana. Raundi ya pili ambayo tunaiona hapa,
Ila kidogo kama kachangamshwa kidogo Lydia.
amechangamshwa.
Kidogo kama kachangamshwa kidogo yani. Hata sura yake inaongea.
Inaongea sasa hivi kwamba amekuja katika kazi kazi.
Ah. Ah. Lakini naona kama katulia fresh.
Sawa sawa.
Bado hii ni raundi ya pili. Raundi ya pili. Angalia shughuli hiyo. Shughuli hiyo. Tisha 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 tisha. Anapiga huko anafumba macho. Piga ngumi ya mbali.
Tatizo oh.
Anapiga nyingine, anakaa chini kidogo, anaambia subiri. Umemsukuma hii hatuja nani.
Sema mama kateleza.
Ameteleza ndio. Bahati mbaya, ameteleza bahati mbaya.
Yeah.
Hii niko naye huyu. Mimi ni shabiki yake. Ni shabiki yake Lydia Mdetele. Lydia Mdetele. Anasema ngoja aje. Ngoja aje. Piga za mbalimbali zimeingia vizuri.
Sema gadi yake nzuri.
Ana gadi nzuri sana ndio.
Ingekuwa mpigaji tumbo ingekuwa mzuri, lakini gadi yake nzuri sana.
Anaamua sasa bora nipopoe tu isiwe tabu.
Yo,
Majaji wataamua wenyewe. Majaji wataamua wenyewe kuniandikia ama wasiniandikie. Ana gadi nzuri.
Yeah.
Ana gadi nzuri
Gadi yake hairuhusu ngumi kabisa.
na mikono yake ni mepesi kweli kweli.
Yeah.
Lydia. Haya.
Oh, kipiga tumbo vizuri.
Grace anakata upepo na msukuma, anasema hii umesukuma.
Oh. Ya, kwa sababu uzito wote unapeleka mbele.
Hii umesukuma.
Kamhesabia tena?
Anamhesabia. Mwamuzi anamhesabia Omar Yazidu na anasema kwamba pambano limekwisha.
Ah, bas. Pambano limeisha. Pambano limekwisha.
Amejitahidi sana, amejitahidi sana Lydia Mdetele.
Ah.
Hii ni TKO, technical knockout. Lydia Mdetele na mwenzake Grace Mwakamele.
Pambano lilikuwa zuri, limechangamsha, limefurahisha.
Mimi nilikuwa naomba kama lingeendelea kidogo, kama lingeendelea ingekuwa vizuri kweli kweli, kama raundi zote nne zingechezwa hapa.
Ah.
Na anachonifurahisha Lydia alikuwa anapiga huku anafumba macho yake, yani kama anambahatisha mwenzake yupo ama hayupo.
Hataki shida.
Tayari kweli kweli.
Sio mchezo.
Hii alikwenda afu akatoka kabisa nje ya ulingo.
Lakini ngumi kama zinaweza kuwa zinachangamsha watu kwamba ya
Nusu mwili alitoka nusu mwili nje ya ulingo. Tuwasikize majaji wanasema namna gani. Pambano hili zuri kweli kweli, super light. Raundi nne lakini limecheza raundi mbili tu peke yake. Na anakwenda kushinda Grace Mwakamele. Tusikilize mambo yatakavyokuwa hapa. Kumbuka ni live kutoka hapa Ubungo.
Pambano la raundi 4 kati ya Grace Mwakamele kutoka JKT Red Corner dhidi ya Lydia Mdetele Blue Corner. Pambano hilo limeisha kwa KO Red Corner.
Red Corner, Mjeda huyu Grace Mwakamele. Mwamba huyu amemkalisha mwenzake. Amemkalisha mwenzake Lydia Mdetele. Lakini Lydia anasema sio mbaya, nitarudi tena, nitarudi tena siku nyingine.
ndio vile kujipanga.
Na kwenda kujipanga tena.
Na sio kupigwa, sio kwamba kushindwa umeshindwa.